Ni naye mahali popote zaidi ya manager yeye kuniletea kuniambia amemaliza kazi X, mlipe. Ukikuta sasa labda anashindwa kumsimamia, mimi naweka question mark. Kuna urafiki zaidi ya utendaji wa kazi, na tuwe tunataarifiwa, kwa sababu mimi kama mimi, yani mara nyingine hata mkandarasi simfahamu, namfahamu tu labda anapokuja kuleta malipo, kuomba kulipa. Hilo ni moja. Kwa hiyo tuangalie sana hao wakandarasi wanaoshindwa kutii maagizo ya managers. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la kukata service levy, mkurugenzi kweli alishaandika barua. Sisi TARURA tunatumia mfumo ambao umeandaliwa na hazina unaitwa MUSE. Ule mfumo wa hazina una kila kipengele mle ndani ambacho kinatakiwa kufanya kazi. Mfano hizo withholding tax za TRA za nini zote zimo mle ndani, lakini kifungu cha service levy hakijawekwa. Labda kupitia kikao hiki sasa na nani yako tuombe hazina wanapofanyia review ule mfumo wa MUSE waweke mle service levy. Sisi tutakuwa tunakusanya tunaweka pale, baada ya muda tunawaandikia hundi tunawapa wakurugenzi husika. Lakini kukata fedha ya mkandarasi nje ya mfumo, kwa sababu hatulipi sisi fedha hapa, zinalipwa na makao makuu, inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo labda huo mfumo ufanyiwe marekebisho, waingize hicho kipengele cha service levy kama walivyoingiza kipengele cha withholding tax na malipo mengine ya mkandarasi.
Mjini, eneo tunalopakana na TPC tulijenga mpaka mwisho kabisa kwenye mpaka na mageti yetu hapo kwenye mpaka. Barabara ilikuwa pale haikuwa mali yetu, ilikuwa ya TPC, ndio maana TARURA walikuwa hawaifanyii kazi. Lakini tulifanya juhudi, tukaenda kukutana na uongozi wa TPC mara kadhaa na wameshakubali na wameshatukabidhi ile barabara, lakini TARURA hawajaiadapt kwenye mtandao wake. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti watupe utaratibu ili ikiwezekana kikao chako kitoe baraka tuiadapt kutoka geti Konga kuingia mkono wa kushoto kwenda mpaka kukutana na geti lile la chini kwa Moshi mjini tuna kilomita 1.9. TPC wametupa, wamesogeza mpaka wao, lakini wamewapa Moshi vijijini baada ya hiyo juhudi ya kwetu karibu kilomita 2.4 kwenda mpaka eneo la Shabaha. Tukiomba kikao chako watupe utaratibu ili tuziadapti ziingie TARURA na tuweze kuzihudumia kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na Mheshimiwa Ndagileni, Profesa Ndagileni. Barabara hii ya Konga Magogini Kahe ni kweli imekuwa kwenye ilani nyingi, lakini ilivyo na umuhimu Moshi vijijini ndivyo hivyo hivyo ina umuhimu Moshi mjini. Mimi pendekezo langu ni kwamba tuikabidhi ile barabara. Tumeiombea mara nyingi iende TANROADS, lakini TANROADS wanasema vigezo vimebadilika, lakini zipo barabara ambazo hivyo vigezo hazina. International School kwa Rafael Kibosho Road haijaunganisha wilaya na wilaya, lakini ipo TANROADS. Barabara ile inaelekea KCMC kwenda chuo cha Mwenge Wildlife haijaunganisha wilaya na wilaya, ipo TANROADS. Barabara ya Lembeni Longwe nadhani ile mchepuko haijaunganisha wilaya na wilaya, lakini ipo TANROADS. Barabara hii kwa umuhimu wake na kwa sababu hatuna barabara ya bypass, hiyo bypass alikuwa anaongelea saa shishe inayotokea Hai kuja mpaka TPC, bado akatuletea sisi msongamano mjini. Tukijenga hii ya Geti Konga kwenda mpaka Kahe na baadaye ikaenda kutokea Chekereni, tumeshachepusha msongamano hapa mjini. Kwa hiyo barabara ya muhimu sana, tukiomba TANROADS kikao chako Mheshimiwa Mwenyekiti kipokee. Lakini kwa upande wa juu pia kuna barabara ilikuwa ya TANROADS, Old Arusha Road. Kwangu mimi haina ukubwa kabisa, sehemu kidogo tu, Old Arusha Road ambayo inaanzia hapo Moshi Club, daraja lile la zamani, inakwenda mpaka Machame Road. Ile barabara ilikuwa ya lami na ilikuwa ya TANROADS. Ni barabara muhimu ikirekebishwa na ikirudishwa TANROADS kutumika kama barabara ya mchepusho kwa barabara hii ya Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo barabara mbili ninaomba sana ziweze kwenye kikao chako ipate baraka ziende TANROADS.
Ziko kule. Na ndio maana ulikuwa unaona hata mpaka umuhimu kwamba BOQ za project ziwe shared mpaka kwenye ngazi za halmashauri. From there, moja ya condition ambazo tunaweza tukaweka kabla mradi hauja take off ni kuieleza halmashauri na mkandarasi waingie makubaliano ambayo yatakuwa ya kisheria kwamba material ambayo yatakuwa harvested katika halmashauri husika yatakuwa yanakatwa katika payment ambayo mtakuwa mnapata labda TARURA au TANROADS. Very possible.
Kwa mimi nadhani hili si kwamba liwezekana, linawezekana kwa condition hii uliyozungumza. Si sawa manager? Ndio mkuu nicho.
Na barabara nyingi sana ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na tumeshamaliza miaka miwili na nusu tangu tuchaguliwe. Je, tumeshafika hata 50% ya kitu ambacho tuliahidi kwamba tutazifanya? Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu kama hatutatengeneza barabara itakuwa ni kilio cha kisiasa kwetu sisi wanasiasa. Kwa hiyo niombe TANROADS na TARURA tumieni mbinu zozote zile zinazowezekana tuhakikishe tunapata pesa ya kukarabati barabara ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. La sivyo mnatuweka mahali pagumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mfano wa barabara ambazo ziko kwenye jimbo langu ambazo kusema ukweli zimeshakaa kwenye ilani zaidi ya mara mbili. Kwa mfano barabara ya Getifonga Mabogini mpaka Kahe, hii ni mara ya tatu iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini haijajengwa kabisa. Na wale watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wengi kwenye hii sensa wameshafika karibia 57,000. Kwa hiyo ni watu wengi sana. Sasa kama kuangalia hata kidogo, kusema kweli hatutendi haki. Kuna barabara ambazo zimeshatengenezwa, imebaki kukamilisha. Na kwa mfano kwangu kule alipokuja waziri mkuu, barabara ya Kibosho Shine kwa Rafaeli mpaka International School na kwenda mpaka kule Sere ni kama kilomita 8. Sasa wale wa Kibosho kule tunakotoka, tusipokwenda kuitengeneza ile barabara, na waziri mkuu aliwaambia nipeni mbunge, mimi nitakamilisha barabara. Naomba jamani tusaidie. Sisemei hizo mbili tu, pia kuna ya Mamboleo mpaka Shingo ilikuwa ni ahadi ya viongozi wa marais waliopita. Mmeanza kutengeneza kidogo kidogo, mita chache. Jamani, miaka miwili na nusu iliyobakia, hapana. Kama ni kuweka kilomita moja mbili iende hivyo, ili angalau wananchi waone kwamba hatuwatanii. Hii ni pamoja na barabara ya Mamboleo mpaka Materuni ambapo kuna yale maporomoko, watalii wanapenda kule, barabara ni mbaya. Niombe TARURA na TANROADS, jamani, tuwe serious, bila hivyo hapana, hapana kabisa. Na hii tunawashukuru, angalau kuna kazi nzuri inaendelea, barabara ya Kiboriloni Sudrini mpaka Kibia, hiyo angalau tunaona kuna kazi angalau inafanyika na tunashukuru kwa hilo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu tujitahidi hela zipatikane kwa kutumia mbinu za aina yote ile, na kama kuna mahali ambapo tumekwama tutumie. Kila siku nasikia wabunge tunapiga kelele kule bungeni kuombea hizi barabara, lakini tunaomba na mkono wenu ili mtuelekeze tubonyeze wapi ili mambo yaende sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunazindua barabara daraja la Rau, Mheshimiwa Rais alikuja hapa na mtendaji mkuu wa TARURA Nicholas ulikuwepo. Nilimwomba Waziri Kumi, nikamwomba na Makame Mbarawa kwamba watu wa Arusha chini kuna eneo lile la Samanga, kuna daraja pale la kwenda Chemchemi, na nafikiri alikuagiza kwamba utusaidie. Nashukuru tumepata milioni 475, ilikuwa ni kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya daraja lile, lakini sasa hivi inatengenezwa barabara na sio ile daraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa mkoa, kwenda kule Chemchemi unapanda trekta. Ukweli barabara ni mbaya na wale watu wana shida. Kwa hiyo niombe, tunashukuru tumepata hizo milioni 475 kwenye tozo ya mafuta, lakini bado ile daraja ni kipaumbele lijengwe ili paweze kupitika moja kwa moja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.